Taarifa ya Mheshimiwa Gelase Daniel Ndabirabe, Spika wa Bunge la Burundi, kuhusu matumizi ya akaunti kwenye mtandao wa Facebook chini ya jina lake na picha yake. Watumiaji wa mtandao wa internet, hasa wale wanaotumia akaunti za Facebook, tayari wamegundua kuwepo akaunti zinazotumiwa chini ya majina na picha ya wasifu wake Mheshimiwa Gelase Daniel Ndabirabe, Spika wa Bunge la Burundi. Watu wengi ambao hutumia mtandao wa Facebook humuomba urafiki baada ya kushuhudia majina na picha yake ili kuweza kufuatilia kwa karibu habari au shughuli nyinginezo ambazo zatekelezwa na kiongozi huyu na kuchapishwa kwenye mtandao wa Facebook. Watu ambao hutumia akaunti hizi hawajulikani licha ya kuona picha na majina yake Mheshimiwa Spika, ila imedhihirika tayari kuwa wana njama za kutaka wafanikishe malengo yao binafsi. Wengi wataweza kuangukia katika mtego wao wakichati kupitia ujumbe mfupi na kuwasiliana na watu hawa ambao wanajificha chini ya majina yake Mheshimiwa Spika Gelase Daniel Ndabirabe, wakiahidiwa kwamba watapokelewa kwa mazungumzo ofisini mwake, watapewa kazi na ahadi nyinginezo, wakati sio ukweli bali uongo mtupu. Mheshimiwa Gelase Daniel Ndabirabe, Spika wa Bunge la Burundi, yachukua fursa hii akijulisha jumuiya ya Wanaburundi na ile ya kimataifa kwamba haitumii akaunti yoyote ile kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo basi asiwepo huyu ama yule ambaye ataangukia katika mtego huu wa kitapeli. Mtu yeyote yule anayehitaji kuzipata habari au taarifa zote kuhusu shughuli za Mheshimiwa Spika wa Bunge Gelase Daniel Ndabirabe na taasisi nzima kwa ujumla, anaweza kutembelea mitandao ya internet kupitia account zifuatazo: Facebook Inama Nshingamateka, Twitter @Nshingamateka, na upande wa tovuti www.assembly.wi.